Kwa hiyo hakuna jambo zito kama kifungo. I tell you, vifungo viko kwenye levels, viko kwenye level mbalimbali. Unakuwa kabisa una kila kitu lakini umefungwa. Potential ipo, you have the potential but you are bound. There are some also vifungo vya tabia. Unasikia eh? Vifungo vya tabia, bondages of character. Unakuwa na kifungo cha tabia. Unakuwa na tabia ambayo tu hakuna mtu anaweza kwenda na wewe. Adui yako anakuwa sio shetani, isipokuwa shetani anakuwa amekuwekea tabia fulani ambayo huwezi kwenda mbele. Vifungo vya tabia. Niwahi kugusia siku moja nikasema kuna mambo matatu, three things that determines your progress. Kwanza, kipaji. Hebu sema kipaji. Mungu amempa kila mtu kipaji. Kuna vipaji mbalimbali ambavyo mtu amepewa na Mungu. Kazi ya kipaji ni kukufungulia mlango. Kazi ya kipaji kukufungulia mlango. Ukionyesha kipaji mara fulani, watu wanasema ah, ana kipaji cha kuimba, tumkaribishe. Ah, huyu mtu ana kipaji cha kuomba. Huyu mtu ana kipaji cha uso. Yaani kile kipaji ndio kinachoonekana kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ukikutana na mtu, kinachoonekana ni kile kipaji, namna ulivyo, unavyoimba, unavyoomba. Kile kipaji kazi yake ni kukufungulia mlango. Mlango ukiingia, kile kipaji kazi yake imeisha. Inayofuata sasa ni tabia. Tabia itafanya ule mlango uliofunguka uendelee kuwa wazi au unaweza kufunga. Ni kama hivi, mtu akakuona kanisani unaomba sana, au mtu akakuona kanisani unaimba sana, au mtu akakuona kanisani unapendeza sana, ni mrembo sana au ni handsome sana, anakupenda. Bwana njoo bwana kwenye kampuni yangu, au njoo nyumbani kwangu. Akakukaribisha nyumbani kwake kwa sababu njoo ukae kwangu, naimba mno, wewe ni mtumishi wa Mungu. Akafika nyumbani. Ulipofika nyumbani unalala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anasema bwana, huyu mtu ana kipaji ila tabia yake imenishinda kabisa. Kwa hiyo kipaji tena hakina nguvu. Ase, huyu jamaa ana kipaji kizuri lakini sasa tena uongo. Muongo kweli. Mtu ana kipaji lakini mbishi. Ah, mimi bwana hata basi bwana, nenda, nenda bwana, nenda bwana. Kwa hiyo unakuta mtu milango mingi huwa inafunguka, tatizo ni character. You always maintain your open door through your character. Your character can close you up. And everywhere when the gift opens for you and you go there and you show a bad character, when that door closes, it can't open again. Ah, yule kwa kweli unamwona hivyo? Ni mtu mzuri, anaimba, anaomba, ila tabia yake. Anaamka asubuhi, mnamaliza kula, hawezi hata kutoa vyombo yani. Yuko tu pale anaangalia, anawasha TV kuanzia asubuhi, afu mbishi, afu haelewi, tabia inakufungia mlango. Kwa hiyo kuna wakati mwingine shetani anakuwekea tu kifungo cha tabia. Ndio wale wanasema mimi mchungaji nimesoma, mimi mchungaji nina kila kitu, mimi mchungaji yani sina tabia mbaya, mimi kumbe sina tatizo, kumbe ni tabia, kifungo cha tabia. Ni kifungo kabisa. Kifungo kabisa. Na ndio maana Biblia inasema lakini tunda la Roho ni, lakini tabia ya Mungu ni upole, utu wema, zimetajwa pale tabia za Mungu. Kwamba mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yake utaziona tabia hizi. Na ndio maana tunapookoka tunapambana ili niwe na tabia hizo. Tunakuwa tunamuomba Mungu, nipe tabia hizo, nipe tabia hizo, tabia ya uvumilivu, tabia ya upole, tabia ya uaminifu, tabia ya kiasi. Tunang'ang'ana tuwe na tabia hizo, tufanane na Mungu. Kwa sababu kipawa kinafungua mlango, lakini tabia inaufanya mlango uliofunguka uendelee kuwa wazi. Kipawa kinakupatia kupata kibali mbele za watu. Ili kibali kiendelee kuwepo, tabia. Hebu sema kwa jina la Yesu, kifungo cha tabia yoyote isiyompendeza Bwana na kikataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Sema kwa ujasiri, nakataa, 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 nakataa. Kwa shetani anaweza asikufunge macho, anaweza asikufunge masikio, akakufungia na tabia, an appropriate character, ambayo hiyo kila mtu akikuona. Nikupe mfano mzuri. Unaweza kumwona kaka mzuri amenyoka tangu mabegani mpaka kisogoni, lakini hawezi kukaa na mke. Hawezi. Wakimwona kwa mara ya kwanza ameolewa na kaka mzuri, kaka anapendeza, ana kazi, akikaa na mke baada ya muda fulani hawezi wakaendana. Na yule dada ukimwambia bwana mpatane, hey, wewe yule kaka unamwona hivi tu.
Wewe yule kaka humjui, lakini kaka mkimwona kwa outward appearance is smart, ana kazi. Hii dada anasema hapo hata kwa hela siwezi kwenda pale, hata bule siwezi kwenda pale, hata kama ungeninunulia Mercedes Benz siwezi kwenda pale. Huyo kaka ni moto ulao, tabia za ajabu, sitaki. Unaona kilichomharibia ni tabia. Unaweza ukamwona dada, unaweza kama sio wewe, najua sio wewe, najua sio wewe kabisa, najua sio wewe. Ila iwe vivyo hivyo kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Unaweza ukamwona dada pia ni nzuri, anapendeza, ni mrembo, lakini hawezi kukaa na watu. Hawezi. Sema, chumbia yule pale. Ah, wewe. Wamepita 99 wakateketea. Wewe mmoja utabaki kwa sababu ya character. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha ni kufundisha jambo. Unakuwa na checklist. Hebu sema checklist. Sema tena checklist. Kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 utasoma kwa wakati wako. Kuna checklist hapo. Unaanza kuangalia checklist ile. Je, hasira ipo? Vimeorodheshwa vitu pale kama vitu pale 15. Wewe mwenyewe tayari unaona hivi mimi nina hasira. Wewe mwenyewe unajua kabisa. Sema, unasema hapa. Hapa ipo. Wewe mwenyewe kwa sababu akikwambia mtu una hasira sana. Yaani umenionaje? Tayari una checklist wewe mwenyewe unasema hivi mimi na wivu. Hapana, hapa sina. Fitina. Mimi ni mama wa mafitina. Fitina sina bwana. Wadui. Nikizua vita na mtu yani sikubali. Sikubali. Wadui ninao. Wivu. Unakuwa na cheki wewe mwenyewe, una cheki mwenyewe, una cheki mwenyewe. Ukigundua tunapata wasiwasi kwamba hii kama ipo, ipo. Ukigundua wewe mwenyewe utaona sasa, uaminifu hii ipo. Unaanza kuishughulikia wewe mwenyewe sasa. Utapokuwa kwenye maombi kama haya, wewe mwenyewe unapokuwa unaomba katika jina la Yesu, kutokuwa kwa mwaminifu nakataa kwa, na unapokataa nakataa nakataa nakataa, unaanza kufanya uaminifu. Unaanza kupractice uaminifu mwenyewe tu. Vinaanza kuondoka pole pole. Mpaka uvifanyie kazi, haviondoki vyenyewe. Usipovifanyia kazi unazeeka navyo. Na vinakufungia milango, utashangaa kweli kweli. Unaona? Hivi mimi ni mpole. Mpole kweli mimi. Mpole. Hivi mimi ni na kiasi. Hamna. Nikiamua kutukana mtu natukana mpaka jioni, mimi sina kiasi mimi. Kwa hiyo unakuwa na checklist. Na ndivyo unavyo kwenye wokovu ndio unavyokuwa hivyo. Unakuwa kabisa na orodha, yani kwamba hivi vitu unaandika viko kwenye kitabu cha ile cha Wagalatia na kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 nafikiri na mstari wa 9. Lakini matendo ya mwili dhahiri ndio haya. Imeorodheshwa hapo vyote. Unapoona cheki hiki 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 hiki. Na kwenye kitabu cha Ufunuo, bali waoga na wasioamini na wachukizao na watukanaji sina nini nini, unaviorodhesha vyote kwenye Biblia, vyote viko kama 50 na kitu kwenye Biblia. Wewe mwenyewe tu unakaa kwenye kitanda unataka kulala, unasema niangalie checklist yangu. Unasema wivu. Kwani siku ile nilipomwona yule dada ame viatu vizuri nikasikia moyo unauma, ilikuwa ni nini hiyo? Ndio wivu yani huo sasa. Nasikia ni roho inauma, yani nikasikia kuna kitu kinauma. Kuna watu wakifunga ndoa hapa, watu hapa hashangilii. Hashangilii. Hashangilii, kuna kitu ndani kinauma, yani kwamba mbona aliolewa yule hata wa ajabu ajabu, mimi angalau ni mzuri kuliko yeye ameolewa. Yani wengine kwa mume aliyemuoa wa maana kabisa. Unasikia unyenye piga makofi. Shangilia, sema amen, amen. Punga mikono hewani. Punga mikono hewani. Hewani. Wapungie mikono maharusi. Kadi kuna kitu kinauma mle ndani. Kuna kitu kinauma, kitu kinauma. Wapungie mikono maharusi. Wapungie mikono, punga mikono hewani. Kuna kitu kinauma. Vitu hivi unaanza kudili navyo sasa. Najua mimi ninapojijua mistrust. Dunia hii huwezi kupenya mpaka uamini wengine. Unanisikia eh? Asiyeamini wengine hana sifa za kuaminiwa. Mimi huwa nasema hivi, Hata kama watu 1,000 wakini disappoint, bado namwamini mwingine. Ana disappoint huyu namwamini huyu, disappoint huyu namwamini huyu, hawataisha wa kuamini kabla Yesu ajaje. Usiseme hivi, kuanzia sasa mimi siamini watu. Yaani ndugu ya watu, siamini. Na wewe huna sifa ya kuaminiwa. Kwa sababu watu wabaya wapo, watu wazuri wapo, watu wakorofi wapo, watu wapole wapo. Utakapoweka kutokuamini watu, kuna watu walioletwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako, utawakosa. Hivi unajua wakiwa watu hawapo, Mungu hawezi kufanya kazi, kwa sababu Mungu lazima atumie watu. Kifungo cha tabia ukishinde leo kwa jina la Yesu. Kifungo cha tabia ukishinde leo kwa jina la Yesu. Hebu sema nashinda, nashinda, nashinda. Rudia, nashinda, nashinda, nashinda. Kuna tabia za kifamilia ambazo ziko ndani ya damu. Sikize vizuri. Kuna tabia ambazo ziko ndani ya damu. Unanisikia eh? Ambazo sio za kwako, ziko ndani ya damu. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Watanzania wote, Watanzania wote wana matatizo na familia yao zao. Lakini kuna eneo fulani la kijiografia unakuta wanaume wanapiga wake zao. Eneo fulani la kijiografia, yani kuna watu fulani au kabila fulani, yani wanaume kupiga wake zao kwenye damu ile, yani jambo la kawaida. Kule kwetu wanaitwa kugecha. Waliotokea kule kugecha. Nani ametokea kule? Kugecha. Unajua kugecha eh? Kugecha maana yake ni kupigwa mpaka unawekewa alama. Na mwanamke huko kwetu kule kugecha anasema mwanaume gani wewe hata hujawahi kunigecha? Yaani mwanamke anasema wewe ni mwanaume gani hujawahi kunipiga mpaka ukanitia alama yani. Kabisa kabisa. Kwa hiyo hiyo damu ya tabia ya kupiga wanawake iko kwenye damu yao, ambayo hata kama mtu akiokoka mpaka apambane nayo. Kabisa kabisa, yani iko ndani ya damu yao, yani mpaka apambane nayo yani. Hebu sema kwa jina la Yesu, kifungo ndani ya damu na kivunja kwa jina la Yesu. Nani hafahamu kwamba Watanzania wote wanapenda kujivuna, kujiona wa juu? Lakini hebu angalia, kuna jiografia nyingine. Kuna jiografia nyingine, ukienda mahali kila mtu utakuta anaongea tu. Of course na mimi ni professor. Unaelewa? Of course na mimi ni professor. Sio kwa sababu ni kosa la huyo mtu, iko ndani ya damu. Iko ndani ya damu. Iko ndani ya damu. Unanielewa eh? Iko ndani ya damu. Sio kwamba wale wote wana makosa, yani ndani ya damu iko kupiga wake zao, ndani ya damu. Sasa akiwa unaokoka ujue kabisa kwamba Bwana, mimi ninakotokea kuna mambo fulani. Nani ambaye hapendi fedha hapa? Nani ambaye hapendi hela? Haupendi hela. Yaani hata kama nikikupa hela sasa hivi utasema sitaki, chukua hela yako. Nani? Nikupa milioni 50 utasema hakuna baba, chukua hela yako. Nani? Wote tunapenda, lakini nani anayekataa? Kuna jiografia fulani. Kuna jiografia fulani ambayo yenyewe inaweza kuwa inapenda hela kuliko wengine, naye anakataa. Mimi sijasema mtu. Mimi sijasema mtu. Na kuonyesha kwamba kuna mambo yako yanakuwa ndani ya familia au ndani ya koo. Sisi watu wote, ukiwa na cha kwako ungependa uwe mbahili. Mbahili kabisa. Lakini nani hajui kwamba kuna jiografia fulani wako tayari kula wali na samaki na picha ya samaki, ugali na picha ya samaki. Mimi sijasema mtu hapa eti. Kuna jiografia fulani anaweza kumega ugali hapa akaangalia picha ya samaki hapa akamezea. Kama ukitaka kupata watu wabishi duniani, nenda Morogoro au Kigoma. Kwa nini nakwambia ukibishana mtu wa Kigoma au wa Morogoro, kazi unayo. Nimeona kabisa mtu anabishana anakwambia hivi, mnabishana anakwambia bishane naye, mimi naenda kanisani. Nikija kurudi tutakuja kumwendeleza. Yaani anawaambia wenzao kwamba endeleeni kubishana, mimi naenda kanisani, nikirudi tuje tumwendeleze. Anasema mpaka kieleweke hapa. Inakuwa iko ndani ya damu. Hata hakuna siku moja utaona kwenye gazeti eti njoo umuone mchawi maarufu kutokea Moshi. Umeshawahi kuona kwenye gazeti lolote? Mganga maarufu kutokea Moshi.
Lakini kuna jiografia fulani ukisema, sitaki kusema sana kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo, lakini nakuonyesha tu kwamba kuna mambo yako ndani ya damu. Ukisema mchawi kutokea Tanga, mtu anaelewa, anakuelewa. Ukisema mchawi kutokea labda Sumbawanga, Sumbawanga, yani kisu kikali kutokea Sumbawanga ametua mjini. Eti mchawi maalum katua kutokea Arusha. Ah, wachawi wanatokaga Arusha. Kwa hiyo kuna mambo mengine yako, vifungo viko ndani ya damu. Hebu sema ndani ya damu. Hebu sema ninakataa. Hebu sema ninakataa. Hebu sema ninakataa. Sijajua hili neno umbea limetokea Mbeya au limetokea wapi? Itokea wapi? Kwamba wewe mbea sana. Maana yake nini? Ni Mbeya au ni wapi? Ni Mbeya. Kwa hiyo kuna vifungo vipo, viko ndani ya damu ambavyo unapookoka unajua kwamba vifungo vilivyopo vinaweza kunisumbua ni hiki hapa. Na shetani angependa ubaki na hivyo vifungo maisha yako yote. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Navunja vifungo, navunja vifungo, navunja vifungo kwa jina la Yesu. Ndio maana kwa mfano dini ya Kiislamu inaongozwa na vitu kadha wa kadha. Cha kwanza, wivu. Dini ya Kiislamu, yaani mapepo yanayopelekwa kwenye dini ya Kiislamu, wivu. Yaani Muislamu. Cha pili, kujisikia mnyonge tu. Tunaona kwa sababu sisi ni Waislamu. Sababu ni Waislamu. Tunaona kwa sababu sisi ni Waislamu. Ya tatu, kisasi. Muislamu hachelewi kulipiza kisasi na witchcraft. Lakini ukiangalia utaona kwa nini, ni kwa sababu ya Waislamu wametokea kwa Ishmaeli, Wakristo wametokea kwa Isaka. Hawa wote ni mtu na mdogo wake. Aliyezaliwa wa kwanza ni Ishmaeli. Alafu baadaye yule kaka mkubwa akatupwa bondeni, alafu akachukuliwa kaka mdogo. Kwa hiyo ile familia ya kaka mkubwa siku zote wanaonea wivu familia ya kaka mdogo. Kwa hiyo viko ndani ya damu. Hebu sema kwa jina la Yesu, vifungo vya damu mwezi huu wa 9 na vikata leo, na vikata leo, na vikata leo, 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 kwa jina la Yesu.